Ugomvi kati ya mchekeshaji Shafii Brand pamoja na Steve Mweusi bwana unazidi kupamba moto. Takriban siku kadhaa za nyuma zilizopita tuliona namna ambavyo wawili hao walikuwa kwenye bato zito sana ambalo kila mtu alikuwa akiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini watu tukachukulia kawaida kwamba pengine labda wanatengeneza tu stunt kwa maana kiki, lakini bwana jambo hili liko very serious. Na hii imetokea tu baada ya Shafii kuanza kumtwanga mangumi mchekeshaji mwenzake ambaye anafahamika kama Steve Mweusi. Ni jambo ambalo watu wengi hawakulitarajia, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo Steve alimfuata kumvuta Shafii kwa ajili ya kuzungumza, na Shafii alivyogeuka nyuma akaanza kumrushia ngumi Steve Mweusi. Sasa kupitia mitandao ya kijamii mashabiki wa Steve wamemjia juu Shafii Brand kwa hiko ambacho anakifanya, kwa sababu wanaona kama anakosea, kwa sababu ukifuatilia hiko ambacho wanakigombania ni msemo tu kwamba kucheka, kuoga nini ni kitu ambacho wangeweza kukaa wakazungumza, lakini hatua ambayo wamefikia ya hadi kupelekea kuanza kupigana ni jambo ambalo watu wengi sana limewakwaza, na watu wengi wamemtolea maneno machafu na kumtukana Shafii Brand, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo status yuko nayo Steve anaheshimika, na ukiangalia ni balozi wa kampuni mbalimbali ambazo anafanya nazo kazi, lakini sasa kile ambacho kimetokea kuanza kupigwa mbele ya umati wa watu na kwa brand ambayo yuko nayo ni kitu ambacho sio kizuri. Sasa mmiliki au kiongozi ambaye anasimamia jukwaa la uchekeshaji, I mean stand up comedy ya Cheka Tu, Koi Mzungu ametoa tamko la kuwaita wawili hao wote kwa ajili ya kwenda kuzungumza nacho, kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa upande mwingine, kwa namna moja ama nyingine, inawachafulia brand yao kwenye upande wa uchekeshaji, kwa sababu Koi Mzungu anasema kwamba wao wanaaminika, wanapata matangazo ya watu, wanafanya promotion ya matangazo. Sasa ikitokea tunaanza wenyewe kwa wenyewe kugombana, ni kitu ambacho sio kizuri. Ukifuatilia hawa wote wanatoka kwenye jukwaa moja la Cheka Tu, ni watu ambao wako pamoja isipokuwa wana matabaka. Ukifuatilia hapa utaona Ndaro yupo karibu sana na Steve Mweusi. Pia watu wengi walimjua Ndaro kupitia Steve Mweusi, lakini ukienda upande wa pili kwa Shafii Brand yupo karibu sana na Koi Mzungu pamoja na TX Dula na kina Chad Talent na kina Asma. Kwa hiyo hiyo ndio kampani yake, lakini kwa upande wa Steve Mweusi yeye yuko na geng yake nyingine kabisa. Kwa hiyo wawili hao bwana wameingia katika mvutano mzito sana ambao sasa hivi unaendelea, na kitu ambacho kimetokea, wadau wa Steve wamemtukana matusi makubwa sana Shafii kwa sababu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu Steve kwenye game kitambo. Kwa hiyo Shafii kuja Dar es Salaam amekuja tu kwa ajili ya hiko ambacho anakifanya, lakini tayari amemkuta Steve yupo na watu wake, yupo na mashabiki zake. Kwa hiyo watu wamesema kwamba hiki ambacho amekifanya hawatakuwa tayari, na wanamuomba aombe radhi kwa hiki ambacho amekifanya. Kama atafanya hivyo, basi watu wataamua kwenda kumunfollow kupitia akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo kuna uwezekano Shafii akaenda kupoteza mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hiko ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.